Na kingine, sitaki uwe na mahusiano hata na mwanaume huyo mmoja katika hii dunia mpaka pale nitakapokuruhusu mimi. Jackie, mimi nakupenda sana. Hebu nielewe. Fanya vile ninavyokuambia mimi. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa kaka.
Ndio maana nakupenda sana mdogo wangu. Happy, unaweza ukaniambia ni thamani gani hiyo ambayo unaitaka kutoka kwangu? Ikiwa mimi kila kitu unachokihitaji na kutimizia kama mke, unavaa, unakula, kila unachokitaka humu ndani nakupa, lakini bado kila siku unakuwa unataka tuweke vikao. Hivi vikao vitaisha lini? Ikiwa maisha yetu unayajua na sheria zetu unazijua, unataka nini?
Mimi ni mwanamke na ninachokihitaji kwako unakijua. Hata mimi mwenyewe na moyo nakupenda, na unavyonifanyia sio sawa. Nahisi kama vile bado hujanielewa. Unataka nikupe kitu gani? Zawadi gani nikupe mimi ili unielewe kwamba ni jinsi gani ninavyokupenda?
Nisikilize vizuri Happy. Yaani mimi waga na sheria zangu, na zikipangwa waga hazipanguliwi, hakuna wa kuzipangua. Wewe ni mke wangu, kila mtu anajua. Kwa nini usilizike? Kuna wanawake wanatamani hata ndoa kama hii tuliofunga mimi na wewe, lakini hawapati. Sasa wewe umepata ndoa lakini bado maneno kibao. Umekuja kwangu umepauka, saizi unapendeza, una nini, lakini bado. Hebu tuishi kwenye mstari kama tulivyoelewana.
Sawa. Nakula, navaa, napaka mafuta mazuri. Nikitoka nje kila mtu ananipenda, ananitamani. Ninapendeza kama wanawake wengine. Lakini sawa, kila kitu unanipa. Kuna kitu ambacho sikipati kwako. Naweza kufanya kila kitu au wewe ukafanya kila kitu, lakini kuna kitu unitimizii. Mimi ni mwanamke.
Epi, sitaki mijadala iendelee. Sitaki tuongeze maneno. Naomba unisikilize kile ninachoongea mimi. Usitaki turudie rudie kila siku vitu. Nimeshakuambia unachotaka haiwezekani. Sasa unataka nini sasa? Unataka nifanye nini sasa? Sitaki uendelee na hiyo issue. Nimemaliza. Mama, pole sana kwa safari.
Mimi nimeshapoa.
Maana najua safari ya kutoka kule nyumbani mpaka hapa sio mchezo.
Si unajua na njia zenyewe zilivyo mbovu.
Najua ile njia yetu jinsi ilivyo, milima, mabonde, hasa Kitonga pale ule mlima jinsi ulivyo unatisha sana. Kwa hiyo kama umefika salama ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Afu nilikuwa natamani sana hii siku ifike. Karibu sana mamangu.
Ni kweli. Asante mwanangu, nashukuru na mimi nimefika hapa salama, maana njiani, yani njia ni mbovu. Tunashukuru tumefika salama.
Sisi tupo poa sana. Ila Jackie kidogo, nani Jackie ameondoka kidogo, mmepishana.
Asante mwanangu. James, huyu ndio mwanamke. Yaani ana kila sifa zote za kuitwa mke. Anajituma cheki alivyo na amenipa maji, amenipigia magoti. Sio kama wanawake wengine wa mjini anakuja, "Hey mama." Lakini si umeona mtoto wa watu. Naomba umpende.
Unachokiongea hakina uongo hata kidogo. Kiukweli Happy, Ni mwanamke ambaye mimi mwenyewe sijui kuona mwanamke kama huyu. Kwanza ni mvumilivu wa maisha. Anajali sana. Pia ana heshima kama unavyomuona. Na yote hii ni kushukuru wewe kwa sababu wewe ndio uliosababisha mpaka mimi nipate happy. Nilikuwa sina ndoto mimi ya kuoa. Ila kwa sababu yako nimeamua kuoa ili mamangu uwe na furaha.
Kwa kweli nimefurahi sana. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, nahitaji nipate wajukuu. Naona mwaka unakaribia kuisha toka umeishi naye.
Unajua mama, wewe kila siku unapendaga sana kuzalisha vitu. Umeniforce sana nioe na nimeoa. Sasa hizi unaniambia tena wajukuu. Mbona mapema sana mama? Unajua siku zote kuoa au kuolewa ni sheria, ila kuzaa ni majaliwa mamangu. Kwa hiyo usinifosi sana. Inshallah Mungu akinijalia tutapata mtoto.
Ah, James, muda unapita bwana. Utaniambiaje nisiwe na haraka? Ona kama leo nimekuja hamna hata mtoto wa kuniita bibi, wa kunichekesha chekesha. Mwakani nataka nipate mjukuu.
Tumwombe Mungu kwa sababu sisi sio waumbaji. Unaweza ukasema mwakani apatikane mjukuu, lakini Mungu kama hajataka huwezi ukapata. Niseme mama, kama Mungu akibless, mimi pia nataka mtoto. Nitafurahi pia na mimi nikipata mtoto. Kwa hiyo mama, nisikuchoshe sana. Sasa mama, mara mimi ndo nilikuwa natoka. Sasa acha niwahi niondoke mapema ili niwahi kurudi tuje tufly vizuri. Maana hata Jaki yupo huko huko ninapoelekea.
Sawa, na mimi namaliza kunywa maji hapa nipumzike, maana mwili wote unauma.
Pumzika basi mama, baadaye.
Haya.
Unajua natamani sana tutoke wote.
Kweli.
Lakini kuna dharura imetokea kidogo. Sinaona hata nguo nimejaribu kukuchagulia ambazo zinafanana ili tuonekane kwamba kweli ndugu leo anatoka. Hivyo mimi acha niende, ila nitakuletea zawadi unazotaka. Najua nataka chocolate, nakubebea, usijali wala nini.
Kweli kaka?
Uhakika mdogo wangu usijali, ila usijali, nitarudi mapema.
Kweli. Sawa. Leo ni agi.
Wewe unataka nikuage vipi sasa?
Ah, kaka, kwani hujui?
Nyie.
Nilishakwambia uende haraka afu usichelewe kurudi. Umesikia?
Sawa kaka.
Muone anavyojibaraguza. Ni tabia gani mnayoifanya hapa? Hebu Jaki toka nenda naye. James, ni ushenzi gani mnaofanya hapa? Wewe Jaki si dadako? Yaani mmezoeana kufikia hatua mnapigana hadi mabusu kweli? Mke wako akija kujua si ni aibu?
Unajua mama, hayo mambo unaoleta ni mambo ya kizamani. Alafu ni mambo ya kijijini. Kwa ndio hivyo mama, mimi sioni la ajabu lililofanyika hapa.
Mimi nimesikia kila kitu na nimejionea mwenyewe. Eh? Ni tabia gani hizi za kishenzi? Sasa mimi nakwambia sitaki nisikie tena na isije ikajirudia. Nadhani unanifahamu nilivyokuwa nakufanyia ulivyokuwa mtoto. Mimi sina za kukaanga.
Lakini mama, unaanza kutuwekea matabaka. Mimi na mdogo wangu ndio maisha ambayo tunaishi siku zote, ni maisha ya kuzoeana. Kwa hiyo leo nianze kumwogopa mdogo wangu akipita tu hapo, oh, hivi, yani tusalimiane juu kwa juu. Inakuwa sivyo. Sio nilivyozoea hivyo. Mimi na mdogo wangu ndio itikadi ambazo tumewekeana. Sina baya ambalo tunafanya, labda ukawa labda unahisi vibaya, labda na mahusiano naye. Hapana, sina mahusiano naye yoyote. Ila ni mapendo tu, mimi na mdogo wangu ndo tumependana kwa hivyo.
Hivyo unafikiri mke wako akiona au akija akisikia patakuwaje? Mnataka mnitie aibu? Sasa nimeshakwambia sitaki.
Lakini mama, hizo habari unazozileta ni za kizamani. Unajua saizi ndugu wanaishi kama marafiki. Kwa hiyo mimi kumkisi tu ndugu yangu eti kwamba labda nimefanya kosa. Au labda unafikiri unaweza kufikiria vitu tofauti.
Mdogo wangu ni mazoea ambayo tumezoeshana kwamba akiondoka na nikisi mimi na
We kelele huko, nimesikia kila kitu, hebu nenda huko. Ala, unataka tubishane saa hizi? Namfuata na huyo yocha wa mwenzio.
mama naye kazi nguo, bora tangekaa shamba huko huko.
Ndugu yangu James, mambo vipi kaka?
Freshi.
Unajua siamini kabisa. Unajua ni muda mfupi umekuja hapa mjini, lakini mambo nikiangalia uliyoyafanya ni makubwa sana, yaani kiasi kwamba umetupita hata sisi ambao tumekuja muda mrefu sana hapa mjini.
Unajua Ayubu, katika ya maisha hutakiwi kukata tamaa. Inabidi upambane usiku na mchana. Kwa hiyo mafanikio yangu yamekuja kulingana na nguvu zangu nilivyoziwekeza. Kwa hiyo hakuna siri yoyote kusema labda kuna mafanikio au ujanja wote katika maisha. Yaani maisha yanatakiwa unyoke yani. Kipinda pinda mwisho wa siku unakuja kuumbuka. Kwa hiyo mafanikio yanakuja kulingana na jitihada zako mwenyewe.
Yaani umekuja mjini juzi tu, lakini mambo uliyoyafanya ni makubwa sana. Hata mimi ambaye nimekutangulia kuja mjini, yaani da, nikiangalia mazingira mambo mazuri kaka. Hebu nipe siri ya mafanikio kaka.
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini acha nitakwambia siku nyingine bana.
Nikwambie kitu kaka. Unaweza ukaniambia, kwa sababu haya mafanikio sio ya kawaida. Nahisi nyuma ya pazia kuna jambo kaka. Unaweza ukaniambia.
Sikia kaka. Yaani ndani ya wiki mbili zinazokuja naweza nikahamia kwenye makazi mapya. Hii nyumba hii nataka nimwachie mama ili afanyie maisha. Kwa kuna nyumba nyingine tayari.
Kaka mimi sikuwezi kwa kweli. Kuna nyingine tena? Kwa kweli sikuwezi.
Vitu vya kawaida. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna chochote nyuma ya pazia. Hata maandiko yanasema kwamba mchumia juani mwisho wa siku analia kivulini. Kwa hiyo ulivyoniacha kijijini, kiukweli maisha yalikuwa magumu sana kwangu, lakini kama unavyonijua ndugu yako, msingi ni nguvu. Niliwekeza kwenye kulima, nikavuna, Mwisho wa siku pesa niliyoipata ndio hii niliyokuja kuifanyia biashara hapa mjini. Na nimeitunza pesa mpaka hapo unavyoona mafanikio nayoyaona haya.
Okay kaka, mimi nitakutafuta. Nahisi nyuma ya pazia kuna jambo, nitakutafuta ili tuongee vizuri.
Okay, ngoja nikutoe kidogo basi.
Hamna shida.
Jackie,
Abe kaka.
unajua umenishangaza sana. Hii ni surprise ya namna gani? Umeniita mbali na nyumbani. Ni kitu gani unataka kuniambia?
Nimekuita hapa kaka kwa sababu nina jambo la kukwambia na ndio maana nimekuita sehemu kama hii.
Umeshindwa kuniambia nyumbani? Ni jambo gani hilo? Lina uzito wa aina gani mpaka ushindwe kuniambia nyumbani uje kuniambia sehemu kama hizi? Ni jambo gani hilo?
Kaka, mimi nimekuita hapa nina jambo la kukwambia. Unajua nini kaka? Mimi bado mtoto mdogo sana. Mimi ni mtoto wa 2000, 2005. Mimi bado mdogo, damu yangu inachemka kaka. Kukutana na wewe mara moja kwa mwezi hauniridhishi mimi. Sipati haki yangu kama vile ninavyohitaji mimi kaka. Mimi bado mdogo sana. Hati tukutane mara nne kwa wiki, mara moja kwa mwezi kaka. Kwa kweli mimi hauniridhishi yani. Mpaka natamani kaka nitafute mwanaume mwingine ili aniridhishe, kwa sababu wewe uko bize kutafuta pesa tu kaka. Umeridhika na hicho kimoja, mimi sijaridhika. Kwa kweli mimi nahitaji haki yangu kaka. Kwa staili sitoweza. Nahitaji pia na mimi nipate mtu ambaye nitakuwa na uhuru naye muda wote. Kwa staili hii kaka sitoweza.
Jackie, naomba utambue kitu kimoja, kwamba sisi hili tendo tunalolifanya sio kwa ajili ya mahusiano labda ya mapenzi ya kupendana, hapana. Mimi mwenyewe nalifanya hili jambo sio kama napenda, ila kwa sababu ya vitu ambavyo tunavyovihitaji.
Sasa endapo tutafanya mara 4 kwa wiki kama unavyotaka wewe, uchumi wetu utashuka kulingana na masharti tuliopewa. Kwa hiyo tambua, sisi ili tendo tunalofanya tunafanya kama dawa, sio kama mapenzi. Na kingine, sihitaji utafute mwanaume yoyote huko nje na ukashiriki naye tendo, maana ukifanya hivyo utakuwa umekiuka masharti. Sijui umenielewa vizuri mdogo wangu?
Kaka, unawaza pesa tu, au nifikirii mimi? Au fikiri mimi pia na hisia? Wewe unawaza hela tu, unawaza hela utajiri mpaka lini? Tambua na mimi pia na hisia kama wanawake wengine kaka. Usinibanie kiasi hicho.
Najua mimi pia nina hisia. Pia mimi mwenyewe natamani yani hata kila siku yani tufanye, lakini naangalia masharti tuliopewa. Unajua pesa haiji kirahisi kama unavyofikiria. Kila pesa inavyokuja inakuja kwa ugumu wake. Mimi mwenyewe nimeoa, lakini nimeoa kama urembo. Tangu nimeoa yule ifi yako sije kulala naye hata siku moja kufanya naye tendo. Yote nachunga tu mradi tusije tukaporomoka. Kwa hiyo naomba unisikilize, mimi ni kaka yako. Usije ukafanya kinyume na ninachokuambia. Sitaki uwe na mwanaume, na tutafanya hivyo kama nilivyokuambia kwa mwezi mara moja mpaka mganga atakapotubadilishia masharti. Full stop.
Haiwezekani.
Sitaki kusikia chochote.